Leo ilikuwa ni mkutano ambayo ilikuwa imepangwa na County Commissioner, na lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuzungumzia huu mkuyu, kwa maana kuna mambo mengi ambayo yamo ndani ya mkuyu ambao wazee wetu wa zamani waliweka, na walisema kwamba ikifika miaka 11 amini 100 itolewe. Hiyo ndio mchakato sisi tumekuwa tukitafuta, na ikikwisha inaleta amani. Lakini kuna wale ambao hawataki amani hata kidogo, wanataka kutumia hiyo furugu kututawala na kutunyanyasa. Ni kitu ambacho tunaweza kulaani ni hii kitendo ambayo inatendeka. County Commissioner ndio aliahirisha mkutano, lakini sasa mjumbe anakuja na goons, na hao goons wanapiga watu ambao wamekuja katika hiyo mkutano. Hata wengine jinsi wamesema wako katika health center wakitibiwa. Ni makosa gani ambao wametenda? Wamekuja katika mkutano ambao unaleta amani.
Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mimi niko na messages hapa na nita forward kwa security. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu, kimichezo tu, pole pole tu, lakini wakati ilishika moto, wakati ilishika moto, watu walilia na kusaga meno. Na mimi mwenye ninajua mahali watu wetu wamepitia, nitakuwa mtu wa mwisho kuruhusu mambo ya ukosefu usalama katika sehemu hii. Siwezi. Wale wanapanga kuhujumu usalama katika sehemu hii, tutakabiliana na wao vilivyo.
Hii fimbo ni amani, na hii fimbo kwa Kisabaot wanaita sitiondet, na kwa Kibukusu mnaitanga kumsitati.
Msitati.
Hii wanachungia ng'ombe. Na samani kama mzee ametoa hiyo fimbo na aweke chini hivi, na amwambie watoto msiruke, watoto huwezi ruka. Sasa sisi kama Wasabaot tumechukua hii fimbo tukasema ara vita hapa, kama wewe una bunduki hakuna, lakini sisi hiyo ndio sababu ya hii fimbo.
Amani, amani.
Pia inatumika tu kwa kuchunga ng'ombe na ni ishara ya amani.
Wazee wakachukua Bukusu mmoja naitwa Mungubesi na Msabaot mmoja wakasika pamoja, kama wameshikana miaraka na watu wako kwa shimo, walikuwa wamewekwa kwa shimo. Basi hiyo clashes between Sabaot na Bukusu imekuwako tangu amani wanapitana, amani wanapitana mpaka sasa. Wakati huu ilikuwa imefika kwamba Msabaot na Bukusu hawawezi kupigana tena, na hiyo tulimaliza juzi. Sasa ilikuwa imebaki tambiko la Toroso. Hapo Toroso kuna miti ambayo inataka kung'olewa kwa sababu chini yake imepandwa, manabii wamepanda vitu yao ndani hapo, ambayo ni ya maana sana kwa mtu Msabaot. Lakini sasa mjumbe, hata huyu mjumbe ni kijana yangu, yeye ni mtu ya ukoo. Sasa anazuia maneno kama hiyo isifanyike.
Kuna vitu vimewekwa, hao wazee waliweka kwa ile mkuyu ya Toroso ambaye ni laana yenye inatakana itolewe ndio iambatane na mlima hiyo isikuwe na vita. Tulipokuwa tunataka kutoa, vijana wenye walichinja watu, wenye walifanya nini, walijitokeza wakasema msituache nje. Hiyo ndio sababu tulienda mahali inaitwa Masek, tukafanya hiyo tambiko, vijana 500, zaidi ya 500 walikuja. Tukafanya hiyo tambiko tukamaliza. Lakini sisi hatukuwa tunajua kwamba kuna watu walikuwa wanatumia hao vijana kwa manufaa yao. Sasa imekuia chungu.